Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi siku ya leo. Kwa wasionifahamu, naitwa Pasco Andrea Bakundukize, ni kijana niliyeokoka, ninampenda Yesu. Ninaishi hapa Morogoro, ninafanya shughuli zangu hapa, na kwa neema ya Mungu ikampendeza leo niwe mgeni wenu rasmi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawatia moyo form 4 leo. Hii sio mwisho wa elimu, ukawe mwanzo tu. Msome kwa bidii, lakini katika yote, jambo ambalo naweza nikawaambia kiukweli kabisa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, haijalishi umetokea wapi. Hata kama umetokea familia maskini. Mimi nimelelewa na mama peke yake, sijawahi kuona baba yangu mzazi, lakini leo nimesimama leo kama mgeni rasmi. Sio bure tu, kuna kitu Mungu ameniamini kwacho kusimama mbele yako leo. Hata walionialika kuna jambo wameliona kwamba huyu mtu kuna namna anaweza kuja kuwa influence wa vijana hao wakafika mbali. Unaweza ukafika mbali ukimtegemea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana connection makubwa. Kuna watu wazao ni matajiri wakubwa. Kuna watu wana kila kitu kwenye familia zao. Lakini sisi ndio wale tunaosaidiwaga na Bwana. Bwana asifiwe. Sisi ndio wale tunasaidiwaga na Mungu peke yake. Kwa hiyo ninawatia moyo form 4. Tena ngoja niwasogelee kabisa. Siwaogope, nawaambia kwa sababu ni kijana mwenzenu kabisa.
Amen.
Ninawatia moyo katika jina la Yesu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Msikate tamaa. Safari yangu ya maisha haikuwa rahisi mpaka kufika hapa nilipo. Lakini wakati wote siku za maisha yangu nilimtegemea Mungu. Hakikisheni mnakuwa na maono. Mwambie mwenzako maono. Mwambie mwenzako maono. Kwa Kiingereza inaitwa vision. Mwambie mwenzako vision. Usije ukaishi bila kuwa na vision kwenye maisha yako. Leo ukiwa unasoma, kama unataka kuwa daktari labda wa binadamu, lazima hiyo iwe ndoto yako. Lazima hiyo iwe vision yako kwenye maisha yako. Hakikisha unaifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwa mwanasiasa, lazima hilo jambo liwe kwenye moyo wako na udhamirie kulifanya. Siasa sio dhambi, isipokuwa watu tu wanapitia huo mgongo wa kufanya mambo mengine mabaya, lakini kiukweli kabisa hakuna njia nyingine yoyote utakao kuwa rais wa nchi hii bila kuwa mwanasiasa, si ndio? Hakuna njia utakao kuwa waziri wa nchi hii bila kuwa mwanasiasa. Na Mungu ndiye ameweka viongozi. Kwa kumbe siasa sio dhambi, isipokuwa watu tu wanaweka matendo yao sio sawa sawa. Kwa hiyo kama una ndoto yako yoyote ipiganie na utaitimiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa mahali hapa? Mungu awabariki sana. Nimesikia mna mahitaji mengi mbalimbali, lakini leo nitafanya kitu cha tofauti kidogo. Nimesikia wana mahitaji kama matatu yanaumiza sana moyo hawa vijana. Na sasa ukiwa mgeni rasmi, si unajua tena wanakwambia, nimesoma pale nasema tunaamini leo tutatolea changamoto zetu.
Amen. Amen.
Lakini na mimi namwamini Mungu, hata mimi naamini hivyo hivyo changamoto leo zenu zote zitaisha. Sababu changamoto ziko ngapi? Tatu. Sisi tuko wangapi hapa? Tuko watu wengi. Wangapi wananielewa? Changamoto ziko tatu, sisi tuko watu wengi. Na nataka changamoto zenu zote leo, sio kesho, leo ziishe. Kwa sababu Biblia, kinanda na kurekodi. Si nimesikia hivyo jamani?
Amen.
Na wote mmeniambia mnaipenda CASFETA. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu mnaipenda CASFETA, na inabidi watafute hizo hela leo. Leo mgeni rasmi nikawa najiuliza, kuna mahali fulani nilienda kwenye sherehe fulani, mgeni rasmi akatupa mtego huo huo. Sasa nikaona ule mtego ni mzuri sana, na mimi naweza nikautumia mahali pengine kwa sababu ni kitu kizuri. Tumejifunza kuiga vitu vizuri. Sasa maana yake ni nini? Kwa sababu watu wote hapa wanaipenda CASFETA na wamekuja kwa shughuli hiyo, naomba tutafute kitunga. Kitunga kimoja tu kikubwa. Halafu kwa sababu mimi ndio nimepewa dhamana ya shughuli hii, na alika wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote mlioko mahali hapa, wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi watu zaidi ya 200 wako hapa, wakichanga na mimi nikachanga, bado kufanya kitu kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Au nimewapa mtego mzito kidogo? Rahisi watu wote wote hivi wote. Hebu tujaribu tuone mtapata na shilingi ngapi kwa sasa. Kitunga hicho hapo karibuni. Karibuni mtolee Mungu alafu tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu. Sitaki kuwalia muda wenu kabisa. Maana mgeni rasmi ni kumaliza matatizo. Lakini matatizo sina uwezo kuyamaliza peke yangu. Tunashirikiana wote. Mimi na ninyi. Karibuni sana. Kama una 1000, una 5,000, una 10,000, una laki, vyovyote vile, wewe leta hapa.
DJ.
Mimi ni shahidi namba 1.
Can I do it again?
Kuna nyingine? Aha. Imekuwa 50,000 na mia ngapi? Na 600. Nitatoa 200,000 keshi hapa hapa. Sitaki kuondoka na deni, sio aliahidi hakulipa kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninawashukuru sana kama nilivyowaambia ndugu zangu form 4, kiukweli kabisa msimwache Yesu. Dunia ina mambo mengi sana, lakini msimwache Bwana Yesu. Endeleeni kushikilia wokovu. Fanyeni kazi kwa bidii. Mtegemeeni Mungu. Hata nyinyi wanafunzi mnaobaki leo, jitahidini sana kumtegemea Mungu. Someni kwa bidii. Elimu ni jambo kubwa sana. Dunia mifumo yake ya leo, kiukweli kabisa, inataka watu waliosoma. Haimaanishi kwamba ukiwa hujasoma hutapata maisha mazuri, hapana. Lakini system ilivyo, mifumo mingi ya dunia hii, ukiwa umesoma kuna namna unapata urahisi fulani fulani. Kiukweli kabisa, mimi nawaambia ukweli. Nimeenda shule kama nyinyi na naweza nikakumbuka zaidi ya miaka 10 nilipokuwa nasoma sekondari kama nyinyi. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama uko form 1, uko form 2, uko form 3, uko form 4, kwa namna yoyote, mjiepushe na tabia hatarishi. Mjiepushe na mimba za utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Jiepusheni na mapenzi shuleni, hamjakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima niwaambie ukweli kwa sababu mimi ni kaka yenu. Na nisiposema hivyo nitakuwa nimefanya dhambi hata kwa Mungu. Sababu Biblia inasema anajua kutenda haki na asifanye hivyo, kwake huyo ni dhambi. Kwa mimi nalijua hilo. Jiepusheni na anasa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya vijana hawa ambao Mungu umewaita. Asante kwa sababu hakuna kijana atakayepotea. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeita watoto wako. Vijana hawa, Mungu wa uzima, siku ya leo ikae kumbukumbu kwao. Ee Mungu, ninakuomba uwafanikishe vijana hawa, uwatendee mema vijana hawa. Nenda kinyume na adui Ibilisi anaweza kujiinua akashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila roho fatilizi. Ee Mungu wa uzima, na wazazi wote walioko mahali hapa, ukawape na uwezo wa kuwasomesha watoto wao Mungu, na usiwapungukie mfalme wa uzima na amani. Ee Mungu wa uzima, baraka zako ambazo hazikomi usiwapungukie watu hawa, ukawabariki mfalme wa uzima na amani, na kurudisha sifa na utukufu. Mimi ni nani Mungu wa uzima kunipa nafasi kama hii? Ee Mungu wa uzima, uwakumbuke watu hawa, ikumbuke na AlfaGems Sekondari. Ee Mungu wa uzima, uwakumbuke walimu wao wote, wakumbuke watu wote, mfalme wa uzima na amani, ukawatendee mema Mungu wa uzima. Kila roho za ibilisi tunazikataa kwa jina la Yesu. Ee Mungu, wasaidie vijana hawa wakawe mfano wa kuigwa katika taifa hili, wakawe mfano wa kuigwa katika familia zao, wakawe msaada Mungu. Nimekuona Mungu wa uzima ukinisaidia kwenye mambo mengi, na vijana hawa Mungu wa uzima, leo ikawa siku ya ukumbusho kwamba tuliomba pamoja, Mungu wa uzima na amani. Asante Bwana Yesu Kristo. Itafaa nini kupata mambo yote na kukosa wewe? Ndiye wewe. Naomba vijana wa sekondari hawa, form 1, form 2, form 3 na form 4, mfalme wa uzima na amani, ukawasaidie Mungu, ukawabariki mfalme wa uzima na amani, wala usiwapungukie. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Tupige makofi na vigelegele na kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Tumshangilie makofi tena. Piga makofi yako, piga makofi yako mahali ulipo, piga makofi wakati
Moses Kimo, Dyson, Elisa Kivula, Rafael Nicholas, Ezra Stefano pamoja na Gift Thomas. Nihitimishe kwa kusema kama kuna members sijasoma cheti chake, labda kwa bahati mbaya hakijafika, naomba usimame uje upige picha ya cheti cha mtu mwingine, tuko nasubiria cheti chako. Kama kuna mtu yoyote cheti chake sijakisoma cha nafasi yoyote, basi nashukuru.
Namkaribisha mgeni rasmi kabla hajakata keki aseme chochote. Amina, au hamtaki kumsikia? Tunataka tutaki? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo tumeshafanya mengine, lakini na hapa naomba nikate keki kwa shilingi 10,000 tena kwa sasa hivi.
Makofi kwake, makofi kwake. Amen. Keki inakatwa kwa shilingi 10,000. Wangapi tunakubali? Tunaosema hapana? Hapana, afisa amekataa, hataki ikatwe. Tuambie, unaongezea shilingi ngapi ili ikatwe? 10,000 umekataa, unaongezea shilingi ngapi ili ikatwe?
Ongezea au
Wewe hapo unaongezea, yaani tunasapoti.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaongezea 2,000.
2,000, makofi kwake. Amen. Keki yetu inakatwa kwa shilingi 12,000. Amina. Amen. Basi mpe kisu kimoja mgeni rasmi pamoja na dada hapa. Alafu keki yetu nyingine hii huku atakata mchungaji pamoja na kaka. Amen. Makofi kwao wakati wanakata. Tutashika kisu wote kwa pamoja, tutainua kisu chetu juu, tutahesabu 1 hadi 3, tunakwenda kukata. Amina. Amen. 1, tunashika kisu wote kwa pamoja. Amen. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele kwao. Amen. Mungu awabariki. Amen. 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 Kabla hajaenda kukaa, naomba mnisaidie kukata keki. Dada atamlisha mgeni rasmi, kaka atamlisha mchungaji, kisha wataenda tutaendelea na ratiba inayofuata. Tamlisha baba hapo mchungaji, karibu dada utamlisha mgeni rasmi. Makofi kwao, makofi kwao. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla sijaruhusu kwenda kukaa, bado form 4 pale wahitimu wetu bado nao wanatamani kuonja ladha ya hiyo keki, wanataka kuonja inafananaje utamu wake.
Kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake,
Form 4 tunainuka wote tuokoe muda.
kombolewa na damu yake,
Wengine mnakuja huku kwa mgeni rasmi, wengine kwa mchungaji, tuokoe muda.
Wakati huu tunapoelekea, tunaelekea kwenye chakula. Keki yetu itakuwepo nje. Mchungaji samahani, usiondoke. Keki yetu itakuwepo hapo nje. Ukitaka kumlisha mtu, ukitaka kula mwenyewe, kipande kuanzia shilingi 1000. Kwa hiyo hii keki yote iliyoko hapa itakuwepo hapo nje, itakuwa inauzwa. Amina, amina, amen. Basi namkaribisha mchungaji kwa ajili ya kuombea chakula.
Basi kwa kumheshimu Mungu, funika macho yako kila mmoja, tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, asante kwa sababu ya kusanyiko lako hili. Tumekusanyika kwa ajili ya wanafunzi hawa wa kidato cha nne wanaofanya mahafali yao mahali hapa. Naomba neema yako ipate kuwa juu yetu sote wakati huu wa chakula. Bariki kila atakayekula chakula hiki na vya kunywa hivi, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na furaha yako vikawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Ninatiisha mamlaka zote za adui shetani kwa utukufu wa Kristo Yesu, akaaibike kwa jina la Yesu. Bali furaha na kicheko vikawe juu ya vichwa vyetu kama ilivyoandikwa katika Yeremia. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba.